Amna, siwezi kubeza. Simba mbona wana wachezaji wengi. Simba wana wachezaji wengi, wana kikosi kipana. Lakini na Yanga pia tuna wachezaji wengi afu kikosi kipana. Aina ya wachezaji tulionao Yanga ni wa quality ya juu na uwezo unaendeana. Aina ya wachezaji walionao Simba ni wa uwezo wa chini na uwezo unaendeana. Unaweza ukaona kwenye upande wa striker kuna Boko, kuna Fili, kuna nani Kibu Dennis, hiyo ndio striker force. Ukirudi wale watu wa kupika magoli unamkuta Saidi Ndibazokinza miaka 50, unamkuta Clatous Chota Chama miaka 47. Sasa ni tofauti na Yanga. Angalia wapishi wa magoli, angalia wanaomalizia nafasi za magoli. Ni wachezaji vijana wenye malengo. Wachezaji wetu wanaweza wakacheza mpaka miaka 5 mpaka 6 wakiwa na Yanga, lakini wenzetu wamesajili wachezaji wa kuacha msimu unaokuja. Hii ni changamoto sana kwa timu ya Simba kwa sababu hawawezi kufika mbali na wale wachezaji. Na ninawashauri, ushauri ni bure. Simba nawaomba wasiingie robo finali kwa sababu watakapofuzu robo finali ya michuano ya klabu bingwa watakwenda kupigwa 8 nyumbani, watakwenda kupigwa 8 ugenini. Ni vyema wasiingie wakajipanga kwa ajili ya mashindano ya Mapinduzi Cup msimu ujao na mashindano mengine ambayo watashiriki ambao sio hatutakuwepo. Labda ndo wanaweza wakachukua, lakini kwa msimu huu naomba waishie hapa. Aibu kubwa iko mbele kama wakisubutu kupita. Mimi nilisema Simba kwenye kundi lao wafikishe alama 7. Watu kama wameanza kunibeza beza, na ninarudia tena kuambia, nilikuwa na maana yangu na ninarudia, wasiingie robo finali, watakwenda kuzalilika. Lakini Yanga wale finali na tunaenda kuchukua kombe. Ushauri wa bure, wanaweza wakachukua au wakaacha. Mimi naangalia kikosi chao namna kilivyo, hawawezi kuhimili mikiki mikiki ya timu ambazo zinashambulia kama Yanga Afrika. Kwa hiyo ni vyema wakatulia huko huko. Na kwenye draw leo tumefanya dua, tumeomba draw robo finali itakapopangwa wafanye wanavyofanya, watukutanishe na Simba. Sisi tumwazibu mapema ili tumuondoe kwenye kombe, wajipange kwa ajili ya ligi ya msimu unaokuja. Yanga tunataka ushindani. Yanga tunataka mtu akutu challenge. Tukiwatoa mapema Simba kwenye hili kombe, nafikiri watajipanga kwa ajili ya msimu ujao vizuri. Labda tunaweza wakatu challenge, sio kama hivi ambao Simba hawezi kufikisha alama 7 kwenye michuano ya klabu bingwa barani Afrika.
Wanazitafuta alama 9 lakini.
Lakini kama wakifika, aibu kubwa inaenda kutokea. Aibu kubwa sana. Sijui wametumwa na nani kwenye ile kombe la klabu bingwa, lakini sisi Yanga tunajua tumetumwa na Afrika Mashariki. Kwa hiyo Afrika Mashariki natambua uwezo ambao tunafanya. Leo Afrika Mashariki najua Yanga tumecheza. Ila Afrika Mashariki ili kombe aliwahusu, ili la Azam Sports Federation. Tunaomba tuangalie kwenye mchezo dhidi ya Real Bamako. Utakuwa mgumu, mashabiki wa Yanga pia waelewe na Afrika Mashariki ielewe kwamba mchezo huu utakuwa mgumu, sio rahisi. Ila mashabiki wa Yanga tufanye wajibu wetu, tujae uwanjani ili Real Bamako atakapokanyaga tu ule mguu kwa Mkapa pale aone kama anacheza na timu kubwa. Akishaona ule umati, nafikiri kwenye mioyo yao watakuwa wamekubali kama leo hata tukifungwa tutakuwa tumefungwa na timu kubwa, tutakuwa tumetendea haki. Kufungwa na Yanga ni haki. Kwa hiyo nafikiri mashabiki ni nafasi yetu ya kumaliza mchezo nje ya uwanja, alafu ndani ya uwanja tuenda kuwagaragaza goli 4. Kama mechi ikiwa nzuri zaidi unaweza kushinda hata 5, lakini mechi ikiwa upepo unadundia upande wao, nafikiri tunaweza tukawafunga hata goli 3 au 4.